Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi leo nimekuja, kwanza niombe radhi, nimechelewa kidogo. Nilipaswa nimefika hapa saa 6, lakini ratiba zimegongana kidogo. Kwa hiyo mtaniwia radhi. Ujumbe wangu kwenu ni mdogo sana. Moja, nadhani mnajua kama tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Si ndio kweli jamani? Na nyinyi si ndio wasimamizi wakuu? Kwa sisi mkoa na wilaya na nyie ndio tuna wajibu wa kuhakikisha tunasimamia uchaguzi huu na unakwenda vizuri sana. Ili uchaguzi uende vizuri, tunaanzia kwenye kujiandikisha mpaka kupiga. Tuhakikishe kila mtu amepata nafasi ya kujiandikisha. Tuhakikishe kila mtu amepata nafasi ya kufanya kampeni na kila mtu amepata nafasi ya kupiga kura. Kwa kazi yetu sisi ni kusimamia utaratibu. Kusimamia utaratibu wa uwazi na ukweli. Tunataka uchaguzi huu uwe uchaguzi mzuri uliosimamiwa vizuri. Kuona kanuni za uchaguzi mnazo. Lazima nimeambiwa mmeshaona vituo vyote vya kujiandikishia, muone vituo vya kupigia kura, lakini mfanye matangazo ili watu wetu waende kujiandikisha kadri itakavyowezekana. Na ukishamaliza zoezi tarehe 20, mwandike majina kwenye vituo, watu wajue watakapopigia kura. Lakini tusimamie amani na utulivu kwenye hii prosesi yote. Na niwaombe sana tuwashirikishe vizuri vyama vyote vya siasa. Sawa jamani? Tuwashirikishe vyama vyote vya siasa. Tunataka kila mtu ashiriki, na atakayeshindwa ashindwe kwa sababu wananchi hawakumchagua. Umeelewana jamani? Sasa wilaya ya Kilolo kwenye halmashauri yenu kuna watu 153,298. Hawa ndio watu ambao wanatakiwa kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Watu wetu wanaenda kujifanyaje? Tarehe 21 nitakutana na nyie, niambie mmeandikisha wangapi. Si nimeshawapa orodha. Kama ni mtihani niwapa majibu, nasubiri kuja kusahihisha. Umeelewana? Mimi nilichonileta kwenu ni hiki. Naomba tuwe serious na swala la kusimamia uchaguzi. Sawa jamani? Vitu vyote sasa acheni tumalize uchaguzi. Vitu vyenu binafsi, sio kwamba mnaacha kazi za serikali. Kazi za serikali tunafanya, lakini tusimamie na nini? Na uchaguzi. Simamieni miradi ya maendeleo.